Gulamali.
Magufuli oye! Wataweza kweli kushindana nasi? Piga makofi kwa Magufuli hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM Taifa, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza tunakaribisha, karibu sana Igunga. Kwa jina naitwa Saif Hamisi Saidi Gulamali, ni mgombea wa jimbo la Manonga ndani ya wilaya hii ya Igunga, na hapa wananchi wapo wa wilaya nzima ya Igunga kwa maana ya Manonga na Igunga yenyewe. Igunga oye! Mheshimiwa Rais, tuliahidi mambo mengi 2015. Mojawapo tuliahidi maji ya Ziwa Victoria. Maji haya na kwangu tumepata. Umetupa fedha karibu bilioni zaidi ya bilioni 612. Mradi wa maji, mradi mkubwa ambao tumepata Tabora, wamepata Nzega na sisi huku tumepata. Pigeni makofi Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Vijiji 15 vimefaidika ndani ya jimbo langu mradi wa maji ya Ziwa Victoria. Tunakushukuru sana. Na bado tumetengewa fedha zingine bilioni 4 kupeleka mradi huu wa maji ya Ziwa Victoria katika mji wa Nkinga. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru, kura zote za ndio ni kwako. Mheshimiwa Rais, tumepata mradi wa umeme wa REA kata 19, nimebakiza kata moja tu, kata 18 zote zina umeme wa REA. CCM oye! Hapo vipi? Mheshimiwa Rais, kwenye masuala ya elimu umetupa bilioni 5. Tumejenga madarasa wilaya nzima hii ya Igunga, madarasa, mabweni, mabwalo ya chakula, maktaba. Leo Igunga imefunguka kielimu. Katika mkoa wa Tabora, Igunga inashika nafasi ya kwanza kielimu katika matokeo ya kidato cha 4. Igunga oye! Mheshimiwa Rais, sisi tukupe nini? Tutakuzawadia makura yatajaa mpaka yatafurumia. Wangapi wanamwahidi kumpa kura Mheshimiwa Rais? Mikono juu, huko mikono juu. Mheshimiwa, hizi ni kura zako, ukizitaka utazipata, hata usipozitaka zitakuja tu. Uongo kweli? CCM oye! Mheshimiwa Rais, na mimi najiombea kura. Naomba ndugu zangu Wanaigunga, najua hapa mpo wa mjini na wa vijijini, na najua vijijini wanakuja kuhemea hapa mjini. Naomba mnifanyie kampeni, mniombee kura, na ndugu zangu wa Manonga na nyinyi mnipe kura. Wangapi watanipa kura za kujaa? Mikono juu. Lakini pia naombea kura madiwani wote wa wilaya nzima ya Igunga, wa Manonga na wa Igunga. Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea urais, niombe jambo moja. Tumekamilisha ahadi zote, tumejenga daraja kubwa zaidi ya milioni 500 umetupatia Mheshimiwa Rais. Tumejenga daraja la mto Manonga. Sasa ukiwa Ziba unaenda Choma unatokezea Samuye Shinyanga. Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tumefufua kile kiwanda cha pamba cha Manonga, miaka miwili sasa kinafanya kazi. Tukupe nini Mheshimiwa, wakati kiwanda kilisimama zaidi ya miaka 20, miaka hii miwili imefanya kazi. Mheshimiwa Rais, tumebakiza jambo moja tu, barabara ya lami ya kutoka Ziba kwenda Nkinga itokezee Ndala, lakini pia Ziba kwenda Choma mpaka Shinyanga. Lami oye! Lami oye! Mheshimiwa Rais, ya kwetu yalikuwa ni hayo. Tunakushukuru sana, natambua na safari ndefu, na watu wa Ziba pale wamekusanyika kwa wingi, wanataka kupungia angalau mkono tu, wafurahi kukuona Mheshimiwa Rais. Nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuzungumza hapa mbele ya wananchi wa Igunga. Asante sana na Mungu akubariki Mheshimiwa.
Asante sana, asante sana. Igunga we! Wangaroka bamayo na bababa. Malala mhola. Ukaya mhola. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Mbwane B. Iza. Iza jigi jigi. Haya, asante sana. Waheshimiwa viongozi wa mkoa wa Tabora, Natambua kuwepo mkuu wa mkoa, ofisa tawala wa mkoa, wakuu wa wilaya wote na viongozi wa chama changu, Chama cha Mapinduzi, na uongozi wote wa wilaya ya Igunga, bila kumsahau mwenyekiti wa mkoa wa Tabora wa CCM, mzee wetu maarufu wa CCM. Ndugu zangu wana Igunga, nimesimama hapa mbele yenu, mimi mtumishi wenu. Miaka 5 iliyopita nilipita hapa hapa Igunga nikawaomba kura na nikamwombea kura mbunge wa CCM na nikawaombea kura madiwani wa CCM. Napenda nikiri na niseme kwa dhati kabisa kwamba ndugu zangu wa Igunga, katika majimbo yote mawili mlikipa Chama cha Mapinduzi ushindi mkubwa. Ninawashukuru sana. Lakini natambua pia tangu tumechaguliwa katika kipindi cha miaka 5, mimi na wenzangu wachaguliwa pamoja na waheshimiwa madiwani na chama changu na uongozi kwa ujumla niliyouteua kwa ajili ya kufanya kazi katika mkoa huu na wilaya hii ya Igunga, tumejitahidi kwa kiasi kikubwa.
Hizi ni ahadi tuliahidi 2015, wakituchagua tutawaletea form 5 na form 6 shule mbili, na tayari hapa Ziba imepatikana na Mwisi imepatikana. Tunakushukuru sana mheshimiwa, ahadi tumetimiza. Mheshimiwa, tulikuwa na zahanati yetu hapa. Huu mji unakuwa sasa, tunahitaji tupate kituo cha afya. Uongo kweli? Senta hii inakuwa kweli kweli. Lakini kingine, Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu na mgombea, kwa maelekezo yako umetoa maelekezo kwa watu wa maji kwamba hata wakiwa na 50,000 waunganishiwe maji ya Ziwa Victoria, huku wakiwa wanalipa kidogo kidogo ndani ya miezi 6. Kwa hiyo utaratibu huo Mheshimiwa Mwenyekiti tumeupokea na tayari unaanza kufanya kazi kuanzia mwezi huu wa 9 kwenda mpaka mbele. Kwa hiyo sasa watu wataunganishiwa maji ya Ziwa Victoria wakianzia shilingi ngapi? Mheshimiwa, kura zote hizi ni za kwako. Kwa hiyo daraja la mto Manonga limeshafanyaje? Limekamilika. Sasa badala ya kutoka hapa kwenda Nzega ndio uende Shinyanga, kupiti huku unatokea hapa Ziba unakwenda Choma unaenda Shinyanga, unaokoa zaidi ya kilomita 70 kwenda wapi? Shinyanga. Hayo ni mapinduzi, sio mapinduzi? Wangapi wamefurahia ujenzi wa daraja la mto Manonga? Mikono juu. Mheshimiwa, tunafurahi sana na kushukuru.
Asante sana, asante sana.
Ombi la mwisho Mheshimiwa, tuna daraja pale la mto Mondo milioni 400 tuna lenyewe Mheshimiwa. Ukipata tena fursa na zenyewe tupatie tukamilishe na lile daraja. Uongo kweli? Tunakukaribisha sana Mheshimiwa, hatuna mengi, tunajua na safari ndefu. Sisi wana Manonga tunakuombea dua, utembee salama, kampeni zako zote Mungu akutangulie, umalize salama. Magufuli oye! Wangapi mtampa kura Mheshimiwa Magufuli? Mikono juu. Wangapi mtanipa na mimi kura? Mikono juu. Wangapi mtawapa na madiwani? Mikono juu. Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha sana, asante sana.
Madaraja haya kama daraja la Manonga tumejenga, maji tumeyatoa Ziwa Victoria. Wakati tunaomba kura niliwaambia jamani, tutayaleta maji hapa Ziba. Wakasema hizi ni ndoto, alitulemba twaka pikaletulemba. Leo ninyi sio mashahidi? Ninyi sio mashahidi ndugu zangu? Kweli niyatoe maji kutoka Ziwa Victoria niyalete hapa Ziba, malipo yake yawe mimi kunyimwa kura? Ninawauliza ndugu zangu wa Ziba, niliahidi kuleta maji, tumeyaleta kwa kushirikiana wakina Gulamali na madiwani. Kweli mninyime kura? Wangapi watanipa sasa kura? Ninawashukuru sana, mmenyosha mikono na Mungu anawaona. Katika kipindi cha miaka 5 tumepeleka umeme kwenye vijiji 9,570.
Tunataka tufagie maeneo mengine yote. Tunataka tuendelee kujenga vituo vya afya na hospitali. Na hiki mmezungumza, mnaomba kituo cha afya, wala sio tatizo. Katika kipindi cha miaka 5 katika Tanzania tumejenga vituo vya afya zaidi ya 487.